Mtazamaji, karibu. Tunaanza moja kwa moja na mwenzangu John Wanyama kwa hivi sasa, ambapo kumekuwa na kibarua, madaktari wamekuwa mbioni, wanasema ganga ganga haya mganga ulaza mgonjwa na tamaa. Lakini amini usiamini, unaweza kuwa una daktari ambaye yuko tayari kukuhudumia, lakini akakwamishwa na kitu kimoja tu, kutokuwepo kwa damu. Na ndio maana wakati mwingi watu wanashauriwa kwamba ukiweza nenda ukatoe pointi japo moja ya damu, utakuja kusaidia maeneo fulani. Na wale ambao wameweza kuwa na wagonjwa, nafikiri hilo wamekumbana nalo. Ni wakati, ni jambo la kutia huzuni na la kukatisha tamaa wakati kwamba una mgonjwa wako anahitaji damu na hakuna damu ya kutosha. John Wanyama, ni swala ambalo limezungumziwa miaka nenda miaka rudi, labda kimtazamo wao upatikanaji wa damu wa kutosha katika hospitali utachangiwa kwa njia gani?
Naam, Rashid, katika kaunti ya Uasin Gishu na taifa nzima wanasema kwamba hatuna damu ya kutosha. Taifa hili linahitaji takriban pengine damu kiwango cha 500,000 hivi kwa mwaka, lakini haituwezi ama taifa hili halitoshelezi kwa sababu Wakenya hawajitokezi kuchanga ama kutoa hiyo damu. Na wanasema kwamba umekuwa ukizungumza na Wakenya wajitokeze angalau waweze kutoa damu waweze kuokoa maisha. Wanasema kwamba mtu mmoja, Rashid, kama wewe hapo studioni ukienda kutoa damu moja, basi unaweza okoa watoto hata takriban 20, kwani damu yako watoto wanahitaji tu kijiko kidogo tu ile ambacho unatumia kuweka sukari kwa chai. Ninao hapa wasimamizi wa eneo hili, tuzungumze nao tuweze kusikia. Ndugu yangu Thomas, kwa majina kamili unaitwa nani?
Naitwa Thomas Kiplagat Rotich.
Tuelezee hali ilivyo. Ukosefu wa damu tunafikisha kiwango na ni nini inafanya hasa watu hawakuji kutoa damu?
Hatufikishi kiwango ambayo inahitajika. Kama Uasin Gishu hapa tunahitaji takriban painti 3,800, lakini sana sana tunapata kati ya 2,000 na 2,300. So bado tuko na changamoto, yeah.
Katika taifa nzima tunahitaji damu kiasi gani?
Tunahitaji 520,000.
Lakini tunapata ngapi?
Kama mwaka uliopita tulipata 400,000 na ilizidi 400,000.
Bwana Thomas, ni nini inafanya Wakenya hawajitokezi kutoa damu?
Sana sana nafikiri Wakenya wengi hawajajua umuhimu wa kutoa damu. So kupitia matangazo kama haya ya leo, tungependa kuwasisitiza kuwa ukitoa damu hamna chochote ambaye haitadhuru afya yako yoyote, na angalau utaokoa maisha ya watoto 20 ama watu wazima watatu ama wanne. Kwa maana damu ambayo ukitoa painti moja, hiyo painti moja tunatengeneza products karibu 4 ambayo ni naweza ongea kwa Kiingereza, red blood cells, fresh frozen plasma, cryoprecipitate and platelets. Yes.
Naam, pengine watu wanajiuliza kule huko nje Thomas, madaktari wako tayari kuwatibu watu lakini hakuna damu. Watu wanasema pengine damu ya Kenya inauzwa. Je, tunauza damu?
Hatuuzi damu yoyote. Damu inatolewa bila malipo yoyote na tunapeana bila malipo yoyote. Ndio.
Inakuwaje watu wakifika hospitali za kibinafsi wanasema walipe damu?
Sana sana kabla mgonjwa hajaongezewa damu yoyote, kuna test ambayo inafanywa inaitwa grouping and cross match. So kwa sisi hapa kwa hospitali ya kibinafsi, ya serikali ama ya mishoni, yote tunapea bila malipo yoyote. So unakuta kuwa wakienda kufanya hiyo test ambayo inaitwa grouping and cross match, pengine hapo sasa ndio wanailipisha kiwango fulani ya pesa. So kwa Wakenya huko nje sasa pengine wakilipishwa hiyo test wanadhani tumelipishwa damu, ambayo si ukweli.
Naam.
Ndio.
Thomas, tutazungumza nawe hapo baadaye. Ndugu yangu njoo hapa, ambaye Rashid huyu jamaa ametoa damu kwa muda mrefu na yeye ndiye anaongoza katika taifa hili kwa wale watu ambao wamejitolea kutoa damu. Ndugu yangu unaitwa nani kwa majina? Umetoa damu kwa pengine mara ngapi?
Kwa majina yangu naitwa Job. Mimi ni mkaaji wa Eldoret. Nafikiri nimetoa damu kwa muda mrefu na Yangu ni kusisitisha watu ambao hawatoi damu wawe wakitoa damu, cause vile damu inatakikana ni kuokoa maisha ya binadamu, na wakati unatoa damu ujue unajisaidia wewe mwenyewe, afya yako pia inarudi, ina renew. Wakati unatoa damu katika mwili wako kuna vitu ambavyo huwa zinareniwiwa kama cells zako, na ukitoa bone zako zina renew damu yako kwa njia ambayo inafaa, na wakati huu mwingi magonjwa hayawezi yakakupata. Mimi nimetoa damu kwa muda mrefu sana, Bwana Asha.
Umetoa mara ngapi wewe damu na pengine umewahi kuwa na shida yoyote?
Mimi sijawahi kuwa na shida yoyote kwa miaka ambayo nimetoa, na nimetoa mara 137 kwa sasa. Yeah.
Unawaambiaje Wakenya? Mara nyingi wewe umeenda hospitali, je, umeitishwa damu ama umelipishwa damu wakati uko na mgonjwa, unaambiwa uende utoe damu tena kwa sababu umetoa mara nyingi?
La, hata sijawahi hitaji damu ati niseme ati ninaitisha damu kwa mgonjwa yeyote. Mimi yangu ni kujitolea, na ambao wanahitaji damu huwa nawasaidia na kuja na wao wanafanya kutoa damu, alafu ina replace kwa yenye wamepewa, kwa sababu mgonjwa wao lazima awe ametibiwa na amepewa damu. Tunatafuta tu ya kureplace yenye imetolewa ili isikose damu kwa mtu yeyote ambaye anahitaji damu.
Mkenya huko nje atauliza, wewe kama mwanaume unatoa damu mara ngapi kwa mwaka?
Mimi huwa natoa damu mara 4 kwa mwaka na sina shida yoyote ambayo nimepata tangu hiyo miaka yote nimetoa damu.
Watu wengi wanaume wanasema hawataki kutoa damu mara nyingi kwa sababu inapunguza nguvu za kiume. Umelishuhudia hili?
Mimi sijashuhudia hivyo kwa sababu kwa ile miaka nimetoa, mimi ni mzee ambaye niko na watoto na niko na mke na niko na watoto wengi. Kwa hivyo mambo ya kusema ati inapunguza hiyo sioni ikiwa haja kitu kama hicho.
Naam. Asante sana Rashid. Huyo ni jamaa ambaye ametoa damu kwa muda mrefu mara 136. Na hapa Rashid, kuna mashine ambayo pia wanasema kwamba wameyaleta hapa. Kama mpiga picha wangu anakuonyesha, kuna jamaa hapo pia ambaye ameweza kutoa damu, kuna mwingine hapa ambaye pia ameweza kutoa damu. Sasa hivi wamejituma wa Kenya ili waweze kuokoa maisha. Dadangu, unasema mashine haya mpya kabisa katika teknolojia yanafanya nini? Anza kwa majina.
Kwa majina naitwa Skola Mwanisa. Mi ni mhudumu wa afya katika kituo hiki cha Eldoret Blood Transfusion Services. So machine hii is a pheretic machine. So on this machine we collect blood products, especially the platelets, the plasma, and the packed cells. So this is real-time collection of blood products so that you don't need to prepare products later after you've done the whole blood collection.
Unasema kwamba kama ni platelets peke yake una collect, unachukua hiyo na unarudisha hiyo damu nyingine kwa mwili wa mtu.
So kwa yule anakuja kutoa damu kutumia mashini hii, unaweza toa platelets peke yake kama niyo inahitajika kwa mgonjwa, ama plasma, ama unatoa red cells. So ile damu yenye haihitajiki saa hizo wakati huo, wakati unatoa inarudi kwako kwa mwili. Kwa wakati huo.
Naam. Na kuna wale ambao wakina mama wanauliza maswali pia, wanapata damu ya hedhi, wakina mama watoe damu mara ngapi kwa mwaka?
Okay, kina mama huwa tunawashauri kwamba wakati wako wajawazito hawaruhusiwi kutoa damu hadi wakati mtoto ataacha kunyonya na anaanza kula chakula kawaida. Na pia wakati wa hedhi huwa hatuwaruhusu kutoa damu, lakini wakiwa kwa ile nafasi nzuri, wakiwa na afya nzuri, tunawaruhusu watoe damu na wanatoa baada ya every 4 months.
Naam.
Yeah.
Naam, asante sana Rashid, tungezungumza zaidi lakini tunaarifiwa kwamba hatuna muda. Vile umeweza kusikia wahudumu wa afya vile wanasema kwamba wagonjwa wengi wamo hatarini katika hospitali za taifa hili la Kenya kwa sababu ya ukosefu wa damu, na Wakenya wanawarai kwamba waweze kujitokeza ili waweze waende vituo vya kutoa damu waweze kuokoa maisha. Wengi wanasema Rashid kwamba hawataki kuenda kutoa damu, wengine wakiwa hospitalini wanasema kwamba pengine hawataki damu ya Mkisii ama hawataki damu ya Rashid ambaye anatoka sehemu ambayo hajui. Kwa hivyo basi hivyo ndivyo vigezo tu pengine vinafanya watu ambao wanasema kwamba hawataki kufika katika vituo hivi kuweza kuja kutoa damu, lakini tuko hapa, tutakuwa tunazungumza nao na tutawaletea taarifa hizi hapo baadaye. Rashid.
Naam, shukran sana John Wanyama. Nafikiri ni swala la muhimu sana, maanake kesho yetu hatujui ikoje na huenda tukahitaji hizi damu, kwa sababu ni Mungu tu peke yake ndiye anajua Afya yetu itakuwa vipi? Nakumbuka tukiwa watoto shuleni ilikuwa tukidanganywa danganywa, lakini tulifunzwa. Saa ingine tunakimbilia mkate na soda, lakini tunasaidia kutoa damu. Mtazamaji, mbali na hayo, nataka nikupeleke moja kwa moja katika maeneo mengine ambapo katika taarifa